Naikualika, naitwa Jane John, ungana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi tamati ya kipindi hiki. Kumbuka sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mchambuzi Mario Cheto Njedengwa ambaye ataweza kuchambulia kuhusiana na kile ambacho tumekiandaa hapa studio. Kama kawaida yetu tunaanza na mchezo huu wa netball. Nakwambia mchezo kwao utunzwa bwana, na sisi tuko nyumbani tunaanza mchezo wa netball, mchezo wa kina mama, uwanja ndani wa Taifa. Mashindano ya klabu bingwa Afrika ya klabu bingwa Afrika Mashariki yanafanyika pale ambapo timu nyingi kutoka Uganda, Kenya, Rwanda basi zinashiriki na Zanzibar. Kuna mchezo wa wanaume na wanawake, netball ya wanaume na wanawake. Watu watajiuliza wanaume wanavaaje? Wanavaa pensi bwana, bukta. Sio kafikiri wanavaa sketi katika mashindano haya.
Hawavai sketi bwana.
Hawavai sketi. Lakini pia kabla hatujazungumza mengi, tumsikilize hapa katibu mkuu wa chama cha netball Tanzania Judith Irunda akizungumzia kuhusiana na mashindano hayo, lakini na mashabiki ambao wameangalia mashindano kaambia sasa hivi watu wanakuwa ni nyomi kama mchezo wa Simba na Yanga. Tuwasikilize.
Kwa kweli nimeyapenda, ni mazuri na wamejiandaa vizuri kwa kweli, hata timu zimejiandaa. Maana hamna timu ambayo imekuja kwa ajili ya kushiriki. Kila mtu anataka apate kombe. Kwa hiyo yani hapa jinsi mtu anavyocheza kufa na kupona. Kwa hiyo wako vizuri.
Tunafurahi kwamba tunaona watu wametuitika na bado tunawaomba watuitike pale ambapo kazi inakuwa imeisha, kwa sababu mashindano haya tunacheza mpaka saa 12 kamili.
Naam, huyo ni katibu mkuu na mmoja mashabiki. Mwalimu, tunaangalia Tanzania imekuwa mwenyeji wa mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na mashindano yanafanyika uwanja ndani wa Taifa. Kipindi hiki kwanza ni mvua, na unajua uwanja ule ulivyo ni uwanja ambao unavuja sana sana sana. Lakini pia mashindano haya bwana, mara ya mwisho mwaka jana ilifanyika Uganda na Tanzania tulishika nafasi ya tatu.
Uganda.
Nafasi kwa sisi ikoje sasa tuko nyumbani?
Kwa huo wenyeji wa mashindano haya labda pengine tunaweza tukasogea sogea kwenda kwenye nafasi ya kwanza pengine, lakini je, nikwambie timu ambayo huwa inatupa shida sana yani kwa miaka mingi
Wanangu, kwamba kila kitu kinakuja. Kwanza tunafuatilia mipira, tunafuatilia kocha, kutengeneza viwanja.
Mm.
ni hasa timu za Uganda. Timu za Uganda zinacheza vizuri sana kwenye netball na huwa tunajitahidi, lakini mara nyingi sana kama ulivyosema mwaka jana tumemaliza katika nafasi ya tatu. Timu nyingine ambayo huwa naiona au inacheza vizuri sana, naona safari hawakualika timu ya taifa ya Malawi, timu kutoka Malawi.
Mm.
Timu kutoka Malawi nazo zinacheza vizuri sana, naona safari hawajaalikwa, lakini kwa nafasi ya uwenyeji sasa pengine naweza tukautumia na tukafanya vizuri, na tuangalie vile vile kwa upande wa wanaume mara nyingi sana timu za Zanzibar zinacheza vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kwa uwenyeji na tunatumia uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa ndani wa taifa, basi naamini kabisa pengine kombe linaweza kuwa letu, na hii ni nafasi kwa wachezaji kuonyesha viwango vyao, wanacheza katika kiwango gani.
Mm.
Vile vile kama tunaweza kutumia nafasi hii kuwachezesha wachezaji chipukizi ili waweze kuzoea kucheza mechi mbalimbali za kimataifa. Lakini kwa kweli ni michezo mizuri, na kama ulivyosema wenyewe wanasema mashabiki wanajaa. Kwa hiyo tunaamini kabisa pengine mashabiki wajae, ndio kuna mvua kuna nini, lakini naamini hizo ni mechi ambazo ni za kuvutia sana.
Yeah. Mm.
Je, mimi huwa nazifuatilia, nzuri kweli kweli.
Kwa kusikitisha tu ni kwamba mwalimu, jana JKT Mbweni ambao na wenyewe imekuwa ikifanya vizuri walifungwa magoli 47-25.
Walichapwa
Umeacha gepu kubwa sana. Na timu iliyoifunga ni timu hiyo ya Uganda inaitwa Bima NIC. Hii timu bwana imekuwa tishio sana kwa timu za Tanzania.
wale, unajua wamewekeza sana, wamewekeza na unajua wachezaji wengi wameajiriwa wanafanya kazi. Kwa hiyo kazi yao kubwa wanayofanya ni kucheza, ingawa pengine ningetegemea timu yetu hii ya jeshi ingeweza kufanya vizuri.
Mm.
Pengine wanaweza kurejea katika mechi zinazofuata, kwa sababu unacheza na timu ambayo ni timu nzuri kwa kweli, na mara nyingi sana wanakuwa wananyakua hilo kombe.
Mm. Wanachukua kombe.
Kwa hiyo sio timu ya mzaha mzaha jeni, na ni idadi hata kwa idadi ya magoli ukiangalia tumefurukuta kidogo, lakini pengine tungeweza kuwabana zaidi na pengine kuwashinda, lakini kama ulivyosema, unajua ni ukifungwa unasubiri mechi ya pili utachezaje.
Mm. Mm. Mm.
Sasa inabidi wenyeji sasa timu za kwetu zigangamane zaidi ili kuhakikisha kwamba zinashinda katika mechi zinazofuata.
Haya, michezo mingine ya wanaume iliyochezwa hapo jana ni kwamba timu ya wanaume Da Combine wamekula mweleka kwa kipigo cha magoli 63-24 dhidi ya Prisons ya Kenya. Prisons wako vizuri.
Yeah, vizuri sana. Nimeona hata je, unakumbuka kwenye volleyball walikuja wale Prisons ya Kenya walitamba kweli kweli, walicheza vizuri.
Eh. Mm.
Kwa hiyo timu zao kwa kweli ziko vizuri sana za Kenya.
Haya, na JKU Boys ya Zanzibar imepata ushindi wa magoli 35-30 dhidi ya chuo kikuu cha Kampala inaitwa KIU ambayo imeshinda, kwa
Dar es Salaam, tawi la Dar es Salaam, Kampala Dar es Salaam. Lakini
wameshinda mchezo huo timu kutoka Zanzibar. Huo ni upande wa mchezo wa netiboli, na tuwape basi matumaini na mashabiki mfike uwanja ndani kuweza kuangalia michezo ambayo inachezwa. Tuwape moyo wa timu zetu waweze kufanya vizuri, kwa sababu tunahitaji kikombe kibaki hapa, tusio wasindikizaji tu. Mwaka jana tumewasindikiza kule Uganda, mwaka juzi tumewasindikiza Kenya. Kwa nini na sisi tukiwa nyumbani tusichukue kikombe hicho cha Afrika Mashariki kwa upande wa netiboli? Nakumbuka kwamba timu ya uhamiaji ndio ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini na tunatumaini huenda ikanyakua kikombe hicho. Na sasa tuende huko Mwanza ambako mkurugenzi wa kituo cha kukuzia vipaji vya wachezaji cha Alliance cha huko Mwanza, James Bwire amelalamika kwamba TFF imeshindwa kumpa ushirikiano hususan katika kutoa vifaa vya michezo, lakini pia kumpa hati za wachezaji ama passport za kusafiria kwa wachezaji ambao wako katika kituo chake, na hii imemshangaza sana. Ndio maana ameamua kulalamika kwamba yeye na wale wachezaji, kwa nini asipewe zile hati ili aweze kukaa nazo hata lolote likitokea, pengine kwa rahisi yeye kutumia zile hati za wachezaji kuweza kusafiri, na hatujui ni kwa nini basi TFF wamezikatalia. Hebu tumsikilize mkurugenzi anachokizungumza.
Kwamba tutapatieni mipira, tutapatia kocha, tutatengeneza viwanja, lakini mpaka leo hakuna hata kimoja kimetekelezeka. Hawa watoto walipaswa pasipoti zao tukabidhiwe sisi, kwa sababu sisi ndio tunakaa nao mpaka sasa hivi. Wanakuja sasa hapa, mimi naenda kukaa nao, najua watakula nini, watafanyaje sasa hivi. Lakini leo passport wamezikatalia TFF.
Mwalimu huyo ni mkurugenzi, anasema passport kwa sababu yeye ndo anajua wachezaji wanakula nini, wanavaa nini. Kwani passport zinazuia wachezaji wasile?
kwanza hata yeye mwenyewe za nini? Kwa sababu passport ni mali yako, ni mali ya mchezaji mwenyewe.
Anatakiwa akae nayo mchezaji,
Nitakiwa kaa nayo mchezaji, yani passport yako wewe ni sasa uje ukabidhi.
na ukizingatia hawa ni watoto wenye umri chini ya miaka 17.
Chini ya miaka 17 pengine anaweza akaipeleka hata nyumbani kwao ikaenda ikakaa kule, ili mradi kichochote kitokea anaweza kutumia.
Kwa bado
Lakini sasa hapo kuna mkanganyiko Jeni. Mimi hii timu naifuatilia sana. Huu ulikuwa ni mpango wa rais wa TFF aliyopita Jamal Malinzi kutengeneza hiyo timu ambayo itashiriki michuano hii ya Afrika ambayo itafanyika Tanzania ya mwaka 2000 mwakani ya under 17 itafanyika Tanzania.
Mwakani 2019.
Kwa hiyo alianza muda mrefu sana kutengeneza hiyo timu na walichaguliwa wale vijana na ulifanyika mchujo kule kule Mwanza, wakachaguliwa kutoka timu mbalimbali, wakachaguliwa vijana wenye umri mdogo miaka 12, 13. Lakini sehemu ya kuwaweka ikawa hakuna. Kwa hiyo akapelekwa Alliance, kwa sababu Alliance tayari wana academy, wana soka academy ambayo inaweza ikawachukua na kuwalea. Na kwa hiyo TFF walitakiwa ni kuwahudumia hao vijana na makocha kwa ajili ya kuwaweka vizuri iweze kufanikiwa katika, unajua unaandaa mchezaji anakuwa, lakini sasa lazima wao wanasoma. Kwa hiyo sehemu ya kusoma ni wapi? Ndio kwa hiyo wakachaguliwa sasa waende pale. Sasa nashangaa mkanganyiko huu umetoka wapi?
Mkurugenzi alalamika, anasema wachezaji wake.
Siamini kama ni wachezaji wake. Kwa hiyo Jeni, hapa lazima tuangalie na tutafanya utafiti wa kina ili kujua ni nini hasa kimeendelea, kwa sababu mimi naamini baada ya kuondoka Malinzi, uongozi ambao wa Wallace Karia, rais wa sasa hivi, bado anaendelea na programu ile ile, na ndio maana hao vijana wako pale Alliance. Na Alliance unajua kuna timu ambayo imeshapanda daraja sasa hivi, wako ligi kuu. Kwa hiyo pengine hii ni nafasi nzuri vile vile ya vijana hao kupata nafasi ya kucheza, na labda pengine kama kuna timu zingine zinawahitaji, pengine wanaweza kusajiliwa kwenda kwenye timu zingine, angalau kuwapa uzoefu zaidi kwa ajili ya mashindano makubwa kama haya. Angalau dakika tano tano za mwisho sio mbaya sana kwenye ligi. Na TFF wamesema, au juzi nilikuwa nazungumza na kocha baada ya kurejea kutoka Burundi wachukua kile kikombe, wanasema wanataka mashindano mengi zaidi kwa ajili ya kuandaa hao vijana. Timu iliyopita ambayo ilicheza Gabon ilicheza mechi 27 za kimataifa.
Za majaribio.
Za majaribio za kimataifa, mechi 27 ndo wakaenda Gabon. Hii imeshacheza mechi 4 tu. Manake walivyokwenda Burundi wamecheza mechi 4 kama 4 5.
Kwa bado wanahitaji mechi zaidi.
Kwa hiyo bado wanahitaji mechi zaidi. Sasa kama wameanza sasa Alliance na TFF kunyang'anyana, wote wavuruga hao vijana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa natakiwa pande zote mbili wakae wazungumze nini cha kufanya, anasema hawana vifaa, hawana nini.
Anasema walimu TFF
Mimi naamini hiyo ni mipango ya ndani yenyewe kuzungumza.
waliahidi kwamba watampa vifaa na kocha, lakini ameona kimya.
Hapana, mimi nafikiri Bwire amekwenda mbali zaidi mpaka kutoa vitu hadharani.
Lakini mbona umeegemea upande wa kumsakama Bwire, upande wa TFF uzungumzi?
Mimi si msakami. Hapana, mimi si msakami, lakini hapana, mimi ninachoamini kwamba kuna mipango hiyo ambayo pengine imefanywa au ilikuwa inafanywa kwa ajili ya kuhakikisha hao vijana wanakuwa.
Inawezekana na lolote mwalimu.
Haiwezekani wawekwe tu pale alafu hakuna kitu ambacho wanachohudumiwa. Naamini kuna kitu ambacho kimefanyika. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Bwire na TFF wakae wazungumze kuliko kuyatoa haya mambo hadharani alafu sio kitu kizuri.
TFF.
Unajua tunaandaa mashindano makubwa sana. Hii ilikuwa ni nafasi pengine yeye kusemea, pengine sasa anahitaji vifaa zaidi, pengine na makocha kama anavyosema, ili kwa ajili ya kuhakikisha vijana wanaendelea, ili tuwe na timu kwa kweli ya ushindani. Mimi najua, naamini kabisa kocha Oscar Milambo anaweza kwenda akaendelea kuwa kocha wa vijana ukiwa Alliance.
Haya, asante sana mwalimu. Mtazamaji wa TBC, unaendelea kutazama kipindi cha Meza ya Michezo. Kama kawaida yetu, tunachambua kiundani zaidi kile ambacho tuko nacho hapa studio. Tuachie TFF na mkurugenzi huyo kuhakikisha wanamalizana kuhusiana na hili, lakini pia kwamba vifaa basi vipelekwe hivyo vifaa ambavyo anavihitaji pamoja na pamoja.
Hajavitaja sasa, anataka nini? Mipira, jezi au viatu?
Lakini mwalimu, vifaa si unavijua, vifaa vya michezo hivyo vinajumuisha vitu vyote, angeka wazi.
Viatu angeweka wazi. Angeweka wazi.
Haya, mi simo hilo.
Kwa sababu kama ni ile mipira ambayo imetolewa, ilikuwa labda mipira miwili miwili kwenye vituo. Sasa kwa timu kama hii kwa kweli mipira miwili haitoshi.
Haisaidii. Haisaidii.
Ya, haitoshi.
Haya. Na mtazamaji, tuangalie kuhusiana na kile ambacho naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza amezungumza, maana kuwataka halmashauri zote hapa nchini kutenga viwanja vya michezo, lakini pia kutenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa viwanja hivyo ambavyo vitaweza kuwasaidia vijana kufanya mazoezi, lakini pia kuinua vipaji vyao. Amesema kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu kwa sababu halmashauri natakiwa ziweke fungu kwa ajili ya ukarabati wa viwanja na wasitegemee serikali kila kitu iweze kufanya. Naibu waziri amesema hayo wakati alipoenda kule Pangani Tanga kufungua kombe la Uweso, ambapo alitaka halmashauri ya huko iweze kufanya hivyo ambacho ameweza kuagiza. Hebu tumsikilize naibu waziri akitia msisitizo kweli kweli kuhakikisha halmashauri zinatenga viwanja na fedha za ukarabati.
Swala la michezo ni swala jumuishi, kwa maana sisi serikali, lakini na wadau. Sisi kama serikali tuna viwanja ambavyo ni vya kwetu, lakini viko vile viwanja ambavyo kila halmashauri inatakiwa iwe na kiwanja chake. Na ndio kitu ambacho hata nilipofika hapa Pangani nimesisitiza kwamba ni jukumu la mkurugenzi wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri, lakini vile vile afisa michezo wa wilaya kuhakikisha kwamba wanakuwa na uwanja wa michezo, lakini vile vile wanapokuwa wanapanga miji yao, wanapopanga lazima wahakikishe kwamba wanakuwa na open space katika maeneo yetu, kuhakikisha kwamba basi vijana wanapata maeneo ya kuweza kucheza. Lakini kuna swala lingine ambalo pia nalo limekuwa ni changamoto kwamba unakuta kwenye wilaya viwanja vinakuwepo, lakini viwanja vinakuwa vimeachwa kama vimetelekezwa. Na hili sisi kama serikali tumekuwa tukisisitiza sana kwamba jukumu la kukarabati viwanja ambavyo vinamilikiwa na halmashauri ni jukumu la halmashauri. Kwa hiyo na leo nimetoa agizo kwamba kuhakikisha kwamba wakurugenzi wote wanatenga hivyo viwanja, wanatenga maeneo, lakini vile vile kwenye bajeti zao za ndani kuhakikisha kwamba wanatenga bajeti kwa ajili ya kukarabati viwanja. Lakini kama ambavyo nimezungumza kwamba hili swala ni swala ambalo ni jukumu ambalo ni jumuishi, ni vema wakashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba viwanja vile ambavyo tunavyo kwenye maeneo yetu ambavyo vinamilikiwa na halmashauri, maanake ni viwanja ambavyo ni vya wananchi, kuhakikisha kwamba wanatenga bajeti, wanashirikiana na wadau kuhakikisha kwamba hivyo viwanja wanavikarabati. Lakini habari njema zaidi kwa mkoa wa Tanga, tuna vile viwanja vyetu ambavyo tulipewa na TFF, tulipewa na FIFA. Sasa vile viwanja, kuna kiwanja kimoja kati ya hivyo viwanja kinajengwa kwenye mkoa huu wa Tanga, na tayari eneo limeshapatikana, michoro imeanza kuchorwa, kuna chuo ambacho kitajengwa hapa. Naamini kabisa itakuwa ni fursa ya kipekee sasa kwa vijana wa Tanga kukitumia kituo hicho cha michezo, kujifunza michezo, kufanya mazoezi, kwa sababu kuna vifaa mbalimbali. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni fursa ya kipekee sana ambayo imekuja katika mkoa huu wa Tanga, na niseme kwamba ni neema kubwa ambayo imekuja kwa mkoa wa Tanga. Kwa nategemea
Huyo ni naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza Akisema kwamba halmashauri zitenge fedha kukarabati viwanja, lakini kuwa na viwanja vya kwao, kwa sababu serikali yenyewe ina kiwanja chake, ina viwanja vyake. Kwa nini wategemee viwanja vya serikali? Halmashauri hela zinapewa mwalimu.
Bajeti yenyewe inakwenda inatosha? Swali ndo hilo. Labda kwa hela zile za nasema mapato ya ndani, ukusanyaji ule wa mapato ya ndani pengine naweza kusaidia katika kutengeneza viwanja. Mimi nimeona uwanja wa kwetu Kondoa kule, uwanja ambao kwa kweli mimi zamani nilicheza, yaani umekuwa kama ni pori vile, haujakarabatiwa, ni kama vile umetelekezwa, na unashangaa sana imekuwaje uwanja ambao kwa kweli jeni kule sisi tunasifika sana kwa kukimbia riadha, watu wana uwanja ambao kwa kweli umelea vipaji vingi sana vya kukimbia riadha.
Na hujakarabatiwa nani?
Kina Juma Ikangaa walikimbia pale kabla hawajasafiri kwenda sehemu zingine kuendeleza vipaji vyao, lakini ukiangalia ule uwanja ni kama vile hata ukuta wake ushabomoka, kama hauna mwenyewe.
Hauna mwenyewe.
Kwa hiyo kama anavyosema naibu waziri hapa kwamba halmashauri zichangamkie fursa hizo. Unajua sasa hivi watu wameamka sana, hasa vijana, waendeleze vipaji vyao, lakini wanaendeleza wapi? Ndio mnacheza kwenye mapario, mnacheza kwenye barabara, mnacheza sehemu ambazo ukweli sio salama sana. Hata Dar es Salaam hapa jeni umeona Chandimu inachezwa wapi? Inachezwa sehemu ambazo ni sio salama sana.
Sio salama.
Kuna viwanja Dar es Salaam viwili tu, Karume pamoja na kile JK Park. Yaani tungekuwa na viwanja kama vile nchi nzima, angalau kila mkoa au kila wilaya, kila halmashauri.
Wilaya.
Unajua uwanja ule ni milioni kama 150 hivi unaweza kutengeneza uwanja wa nyasi bandia, uwanja mzuri, labda kama milioni 300. Nafikiri kwenye halmashauri vitu ambavyo vinawezekana. Alafu naibu waziri anasema wadau wapo. Kuna watu ambao wanapenda michezo lakini wana hela, wanataka kuwekeza kwenye hayo maeneo. Unajua ni wazazi wanaweza kuchangia hata hela kidogo watoto wao wanapokwenda kufanya mazoezi, kama ukitengeneza miundombinu mizuri. Kwa hiyo hatuwezi kuendeleza michezo wakati kwa kweli hatuna viwanja. Ni kazi ngumu sana.
Haya, hayo ya naibu waziri. Mtazamaji wa TBC, naona muda umekwenda hapa, Musa ananiambia muda umekwenda, lakini nikumbusha tu kwamba klabu ya Arsenal inatarajia kumtangaza kocha mpya mapema kabla ya kuanza kwa kombe la dunia huko Russia, ambayo inatarajia kuanza Mei 14 mwaka huu. Kwa haraka haraka tumalizie mwalimu, wanataka kumtangaza kocha pengine
Ni kitu kizuri. Kabla ya kombe la dunia, mzee Wenger juzi anaaga. Kabla ya kombe la dunia alijaanza, ni vizuri ukatangaza coach, kwa sababu anakuwa tayari, anaweza kutengeneza mipango yake, pengine kama alitaka kusajili, anaweza kuangalia wachezaji hata wanaocheza kwenye kombe la dunia ni nani nani achukue. Na ukumbuka baada ya kombe la dunia bei ya kununua wachezaji itakuwa imepanda sana, hata bei yenyewe ya kumchukua mwalimu naye itakuwa imepanda.
Imepanda.
Kwa hiyo naamini kuna watu wanatajwa, anatajwa Mikel Arteta, anatajwa Vieira, lakini mzee Wenger mwenyewe anamtaka zaidi Luis Enrique, kocha wa zamani wa Barcelona, kwa sababu soka ya Barcelona inafanana sana na Arsenal.
Eta, coach.
Kwa hiyo naamini kabisa mrithi atakuja kwa siku za hivi karibuni.
Tusubiri atakuwa nani, pengine ni wewe mwalimu.
Inawezekana.
Na mtazamaji wa TBC, muda umekwenda kweli kweli, na sisi hatuna la ziada hapa studio katika kipindi hiki cha Meza ya Michezo.
Kitu ambacho kinawezekana.
Mengi umeyasikia na mengi umeangalia, natumaini utaendelea kuwa nasi tena katika kipindi kingine muda kama huu wa leo. Mimi naitwa Jane John, lakini shukrani kwa mchambuzi mwenzangu Mario Cheto Njedengwa, mwalimu huyu wa timu ya TBC Warriors. Imekuwa ikifanya sana vizuri katika michezo yake mbalimbali inapocheza.
Tunatoa dozi kweli kweli sisi.
Hata Ridwan anajua hilo kwamba timu yake ilitandikwa pale uwanja wa Uhuru, na tutaenda kule Kibaha kuweza kwenda kucheza.
Na wanatuita kwenda kule kuonyesha kazi.
Basi nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa TBC, ukweli na uhakika. Asubuhi njema.